Kama kawa, mimi naitwa Dafoka kutokea Longa TV, niko na Baba Levo, baba la baba. Inakuwaje mzee wangu?
Yeah, I'm good, I'm good.
Kwema, kitambo sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu changu kinaenda vizuri. Maisha yamekaa murwa kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay.
Yeah.
Baba Levo, leo watu wanakujua kwa jina la Baba Levo, lakini kuna mtu uliongea naye akasema ulikuwa unafahamika kwa jina la OBD.
Yes, nilikuwa naitwa OBD wakati naanza game 2001. Tulikuwa tuna kundi letu lilikuwa naitwa OBD, Original Black Dangerous. So mpaka leo hii baada ya kumpata Levocatus mtoto wangu wa kwanza, nikaamua kubadilisha jina na kujiita baba yake na Levo.
Okay.
Ndo Baba Levo.
Kitambo na hicho ulikuwa na mwanao mmoja anaitwa Gazboot, unamkumbuka?
Yeye namkumbuka Gas Boot mwana wa Mfipa, ndo tulikuwa tunatengeneza kundi linaitwa K-Town People.
Sasa mwana nilipiga naye story anasema ni kama umemsahau hivi.
Ni kama vile vitu unatengeneza story kwa sababu Gazi hawezi kusema nimemsahau. Yaani hajawahi kupiga story na mtu akasema
Yuko Tabora kule anauza madera.
au yupo Tabora Gazi. Gazi yuko Kigoma na tulikuwa naye juzi, hata tulivyoenda Kigoma nilikuwa naye, wakati wa kampeni nilikuwa naye. Gazi ni dereva, yuko Kigoma. So na wajua online TV ni watu wa kutengeneza story za uongo. Sasa mnafanyaga online zionekane ni vitu vya uongo uongo.
Tuachane na hayo mzee wangu, kampeni zimeisha 2020, na wakati CCM ilivyoweka pale mgombea mwanamke ulisema utamshinda asubuhi kweupe.
Yeah. Yeah.
What happened?
CCM wameiba kura.
Unasema?
CCM wameiba kura kwenye kata yangu ya Mwanga Kaskazini. Yeah.
Kwamba uhakika ni kwamba wewe ndo mshindi wa ile ikata.
Yes.
Na ulisaini zile karatasi za kuthibitisha.
Sikusaini. Sikusaini.
Nini ni mwendelezo wako sasa, unatamani kufanya nini sasa baada ya pale?
Nimeamua ku stop mambo ya siasa this time. Sihitaji tena kuendelea nayo mpaka pale nitakapoona hali imekuwa shwari, yani mshindi atakayeshinda atapewa ushindi wake.
Ambao tusubiri miaka 5 tena mbele.
Sio lazima miaka 5, kama isipokuwa basi hata miaka 30 mbele. Lakini mpaka nitakapoona kila kitu changu kimekaa sawa this time, waloshinda wameshinda, basi tusubirie tuone vile ambavyo wao watafanya.
Ulikuwa ni moja kati ya mtu ambaye anamsupport sana Zuberi Zitto Kabwe.
Yeah.
Mara baada ya uchaguzi, ndugu yetu Zuberi Zitto Kabwe, mawasiliano yapo na mipango ya ACT iko vipi?
Zitto ni brother, tofauti na siasa, ni kaka yangu. So baada ya haya hichi kilichotokea baada ya uchaguzi na kila kitu, mimi yeye anajua kabisa kama mimi kuanzia muda huo nilisema siasa sihitaji tena, au sio bana? So tukiwasiliana tunawasiliana katika mambo mengine, lakini sio mambo ya kisiasa tena.
Okay.
For me kuhusiana na mambo ya siasa hapana. Yes.
Mtihani ambao umeupata sasa hivi Baba Levo mara baada ya kumtambulisha msanii wako kupata tatizo la appendix kupasuka tumboni, anaendeleaje mpaka sasa hivi na mipango ikoje?
Yeah. Ni kweli, kwanza nampa pole sana OT ambaye ni msanii wangu, nimemsaini tu wiki moja, wiki ya pili akapata shida, akawa analalamika tumbo linamuuma sana, tumbo linamuuma sana upande mmoja, lakini baadaye tulivyompeleka hospitali ikaja kuonekana ni appendix na iko kwenye hali mbaya. Wakati tuko kwenye process ikapasuka, umeona bana. So ikabidi madaktari wamuwahi haraka haraka. Ni Mungu tu amemsaidia, amefanywa operation, nashukuru ametoka salama kwenye chumba cha operation. Sasa hivi yuko katika wodi ya mapumziko tu ya kawaida, na Mungu akisaidia kesho kesho kutwa ataruhusiwa kwenda nyumbani kwa ajili ya kutibu donda lake. Lakini ile imeturudisha nyuma kidogo kwa sababu tayari tulikuwa tushampangia kwenda kwenye tour na nini, kumtambulisha, kumtangaza kwenye tour. So itabidi hawezi kwenda na kidonda, itabidi avumilie kidogo ili kidonda kiweze kunyauka. Labda za mwisho mwisho huko anaweza, na hawezi tena kuwa na yale makeke yake, hawezi kukata kiuno na wakati appendix imekatika. Mbona but atatonesha kidonda, na yule ni kiuno kama feni.
Mauno yatakuwa yapo hapo. Aya.
Na
Kwa hiyo pale hakuna mtu anayekata mauno kama yule.
hamna kwa Tanzania hii hamna. Wote naona viuno vigumu vigumu.
Kwa hata rais anasubiri.
Rais ashaacha muziki. Wengine wanaona viuno ni vigumu vigumu tu wote, wakina ukiangalia wakina Shishi, wakina Zuchu, wakina nani, wakina Nandi, viuno vyao ni vigumu. So basi tuna msanii ambaye ana kiuno laini anaweza kucheza, ukaenjoy, tukaenjoy. Yeah.
Wakati unarudi kwenye mziki rasmi kutoka jela, ulikuja na mwanao ambao ulisema alikuwa ni msimamizi wako kule ya gerezani, si ndivyo?
Yeah.
Mpaka sasa hivi mrejesho ukoje mshikaji? Ni kwamba yuko studio anapika ngoma ama
Mchizi yeye game yake anaendesha yeye mwenyewe, mimi simsimamii.
Okay.
So yeye mwenyewe anajua anavyofanya mambo yake na kila kitu, sijamsign. Mimi sasa hivi nimesign wasanii wawili, mmoja ni yule wa kike anaitwa OT, lakini mwingine anaitwa Snopa Big Sam Dad, anaitwa Snopa, ambaye leo hii tunaachia video yake mpya, ngoma inaitwa Kabugubugu, Snopa featuring Shilole na Baba Levo as a Shishi Gang.
Official ngoma inaitwa Inaachiwa leo saa ngapi?
Kabugubugu. Leo baada ya interview ya saa 12 tunaiachia video.
Okay. Okay.
Yeah, so
Baba Levo, nataka kufahamu kitu kimoja. Wananchi wa kata ya Mwanga ambao ulikuwa wewe ni kiongozi wao kama diwani, nilipiga nao story na wakasema watakukumbuka kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni soko ambalo ulijenga wewe, barabara ya chini. Kitu cha pili ni pale wakasema ukiwa unaenda mjini Kigoma kuna picha ya Mgebuka uliweka wewe, na kitu cha tatu ambacho hutakisahau, kuna mama ambaye aliwahi kukupigia simu usiku akienda hospitali akujibiwa vizuri, nikasikia ulimuwasha kofi nesi. Nataka kufahamu hiyo moment ilikuwaje?
Kwa kifupi ni kwamba vitu nilivyoelezea kuna vingine vya ukweli, vingine sio vya kweli. Kwa mfano Mgebuka sikuweka mimi, soko la jioni nilitengeneza mimi, na sababu ya kugombana na nesi haikuwa mama alikuwa anatakiwa kutibiwa usiku.
Okay.
Hapana. So bana, ni huduma tu ambazo zilikuwa zinafanyika pale hazikuwa nzuri, anavyowajibu wagonjwa na vitu kama hivyo, tukaitirafiana.
Okay.
So kwa upande wangu mimi naamini watu wa Mwanga Kaskazini watanikumbuka kwa mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kushirikiana nao kwenye kila hatua kwa hatua ya mradi ambayo inafanyika Mwanga. So kwa sasa hivi wanaye diwani mwingine ambaye anafanya kazi, tumwachie tuone yale ambayo atayafanya, kwa sababu kama atayafanya chini ya kiwango itakuwa ni mbaya hata kwangu, kwa sababu mimi nataka kuona Mwanga inaenda juu, kwa sababu Mwanga ni maskani kwetu, ndipo nilipozaliwa mimi. So kwa sababu labda diwani ni mwingine ndio niseme eti akosee ili aonekane hajafanya chochote, hapana. Afanye vizuri ili kata ya Mwanga izidi kusonga mbele, kwa sababu tayari mimi nishaweka muhuri pale aufutiki kwamba diwani nishakuwa diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini. Yes.
Mshikaji wako Msechu, uchaguzi umeisha na alisema kwamba anatarajia kupata nyadhifa yoyote. Na wewe sasa hivi kama kwenye uongozi ndio hivyo, ikitokea Msechu anakuwa hata mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, mnaweza mkakaa meza moja na ukawa mshauri wake?
Mimi sikaagi na wakuu wa mikoa.
Okay.
Yes.
Imetokea yule ni mwanao kitambo.
Sikaagi nao. Sikaagi nao. So atakaa na wakuu wa mikoa wenzake wenye matumbo makubwa kama yeye. So ana mamlaka ya kuniita.
Amekuita sasa, anasema Baba Levo ni mwanangu. Hey. Mkuu wa mkoa
Ana mamlaka gani? Ukishakuwa mkuu wa mkoa ndio una mamlaka kama njoo nije, wewe ni nani? Mkuu wa mkoa ni cheo cha kawaida ambacho anatakiwa afanye kazi zake na kila kitu.
labda anakuita kwenye masuala mazima ya sanaa, sasa mzungumze.
Na Msechu hawezi kusaidia kisanaa hata akiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ukiwa mkuu wa mkoa unaweza kusaidia mambo ya sanaa. Yule atakuwa ndio mkuu wa mkoa wa hovyo kuliko mkuu wa mkoa yoyote.
Kwa nini?
Hana uwezo wowote Msechu, ni wa mwili tu. Labda kitu kingine ambacho kitaweza kumsaidia ni mdomo, ana mdomo sana. Labda mdomo kupiga perepete. Lakini kwanza hamna mtu anaweza kumpa ukuu wa mkoa ya Msechu. Labda atapata ukuu wa kituo labda cha mayatima, asimamie mayatima.
Ngoma gani ya mwanao Msechu unaikubali?
Hamna ngoma nayoikubali ya Msechu, zote ni za hovyo.
Umekuwa karibu sana na Shishi na niliona interview yako ukisema kwamba wewe na yeye ni kaka na dada.
Yeah.
Nataka uniambie kitu kimoja. Shishi Gang ishatengenezwa, eh? Wasanii ndo kama hivyo. Mambo gani makubwa ambayo watu wanabidi kuyasubiri kutoka Shishi Gang?
Shishi Gang ni lebo, lakini pia ni kampuni ambayo inasimamiwa na Shilole kama CEO na mimi kama General Manager au MD. Kwa kifupi ni kwamba tuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Tumeanza na sanaa, tunapush wasanii wetu wadogo kuwasaidia waweze kuonesha vipaji vyao na vitu kama hivyo. Tulitanguliza ngoma ya Ronze ambaye ni msanii wa R&B, lakini this time tunaachia ngoma nyingine ya Snopa inaitwa Kabugubugu, lakini nyuma yangu yupo OT ana ngoma yake inaitwa Time. So tunataka tuoneshe kwanza kupitia sanaa ya music kwanza watu waone, lakini tuna mambo mengi yako nyuma ya Shishi Gang.
Nakumbuka tulipiga story Baba Levo, ukatamka kwamba ikitokea CCM wameiba kura katika kata yako wa Mwanga, utatoa macho asubuhi mpaka jioni.
Yeah. Ni kweli, na nimetoa macho kuanzia asubuhi mpaka jioni, na nimemuomba Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye amenifanyia mimi mabaya, sawa, limkute lolote ambalo litamfanya akumbuke kwamba ili linanikuta kwa sababu nimemfanyia Baba Levo mabaya.
Ikitokea Mheshimiwa Rais amekupa nafasi yoyote ya uongozi, utaikubali?
Unaikubali lazima mapema sana. Huwezi kukataa nafasi ya rais mapema mno, itakuwa niko pale mbele.
Vuguvugu la siasa limekatika, eh? Na tumeona ndugu zako upande wa pili Chadema sasa hivi wanabishana kwenye masuala ya viti wabunge viti maalum, si ndivyo eh? Wewe unahisi kinachofanyika ni sahihi?
Kwa upande wangu mimi mambo ya Chadema nimewaachia Chadema wenyewe, lakini I know kwamba ukiangalia tu kwa sura ya kawaida unaona kama wale viti maalum kwenda kule walikosea.
Okay.
Yeah, so kama walikosea wameadhibiwa, so hayo ni mambo yao Chadema wao wenyewe, kwa sababu mimi sitaki mambo ya siasa, kwa hiyo naona watajijua wao wenyewe.
Bado na mawasiliano na Bernard Membe?
Hapana.
Kwa nini sikukuona kwenye majukwaa ya siasa? Na uliniambia kwamba nyumbu wamekusanyika kule CCM. Wewe unapiga ile jamani membe huyo.
Yeah.
Vipi mzee wangu?
Hakufanya kampeni Membe. Hakufanya. So ningefanyaje? Ningeenda mimi mwenyewe.
Kwa ni kama dili lilikufa hivi. Okay.
Ilikufa dili.
Nataka uzungumzie na watu wa Zanzibar ambao kubwa alafu shughuli ikawa imeishia hivi.
Ya, kwa kifupi ni kwamba kwa upande wangu mimi kwa sababu nimeshaachana mambo ya siasa. Kuzungumzia mambo ya siasa naona kama vile najitia kichefuchefu tu. Au sio bwana? Kila mtu analia lwake.
Okay.
Yeye Maalim Seif analia lwake, mimi nalia lwangu, Zitto analia lwake. Kila mtu afe na lwake kwa kweli.
Nakupa fursa ya kutambulisha ngoma yako leo kupitia Longa TV. Tunakuwa ni online TV ya kwanza kabisa kusikiliza ngoma yako na kutuambia inapatikana vipi kupitia hiyo mic hii hapa mzee wangu.
Naitwa BABALEVO, mtaalamu fundi manyumba. Naomba kutambulisha ngoma mpya ya msanii wangu anaitwa Snopa. Ngoma inaitwa Kabugubugu. Kabugubugu, Kabugubugu, cheza kabugu nayo. Ten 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 ka.
Bwana, thanks for your time mzee.
Get out. No, no, no.